Watu 11 wamefariki dunia na wengine 16 wamejeruhiwa katika ajali ya basi iliyotokea katika kijiji cha Kabukome, kata ya Nyarubungo, kwenye mlima wa pori la Kasindaga, wilaya Biharamulo, mkoani Kagera. Mkuu wa mkoa wa Kagera, Hajati Fatma Mwassa, amesema kuwa gari hilo lilikuwa linaelekea Bukoba kutoka Kigoma.
Gari hilo lilikuwa likitokea Kigoma kwenda Bukoba. Kwa bahati mbaya, dereva alisimamisha gari kwenye mlima ili amshushe abiria ambaye alikuwa amepitishwa kituo. Sasa pale kulikuwa na mlima, na baada ya kumshusha tu mtoto, aliporudi kwenye gari, bahati mbaya gari likaanza kurudi nyuma nyuma, likamshinda uwezo na likaingia mtaroni na hivyo kusababisha vifo hivyo 11.
Bado ni wasihi madereva pia, unaposimama mahali hata kama ni dharura, paangalie, paangalie. Kitendo cha kusimama kwenye mlima pia na yenyewe ilikuwa ni changamoto.
Mazingira alipoenda kusimama, alisimama mazingira mabaya, kwa sababu huku ni mlima, huku ni mlima. Kwa hiyo gari alishindwa namna ya kulicontrol, ikawa limerudi nyuma.
Tuendelee na kurasa. Watu wenye uhitaji kutoka makundi ya ulemavu na wazee 1000 kutoka katika kata 9 katika halmashauri ya jiji la Mbeya wamepewa chakula na pesa kuelekea msimu huu wa sikukuu. Chakula na pesa hizo zimetolewa na Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na pia mbunge wa Mbeya mjini Daktari Tulia Ackson.
Nafahamu hapa Mbeya mjini kwa idadi ya watu tulionao wahitaji ni wengi, ni dhahiri, lakini hatuna uwezo wa kumfikia kila mmoja. Kwa hivyo wale ambao tumekusudia kuwafikia ni takriban 3,000 kwenye kata zote 36, na hawa ambao tumekusudia kuwafikia ni wale wenye uhitaji zaidi ya wengine. Na tunawafikia kwa sura gani? Tunawafikia kwa kuwapa zawadi kila mmoja wao, ili katika kipindi hiki cha sikukuu na wao waweze kutabasamu kama watu wengine na wasijisikie wanyonge.
Jamani, tuseme nini kwa siku hii ya leo? Unatukumbuka hata Krismasi kwamba ufurahi na watu. Tulisema mbunge wetu ni wa kufurahi na watu siku zote, anakuwa pamoja na watu, na leo amekuja, amekuwa pamoja na sisi.
Ni wachache wenye moyo kama wa kwako. Mimi kama mimi na wazee wangu huu nimekaa, nimeona wabunge walio wengi, hatujawahi kutendewa haki kama hii, na pale ulipotoa Mungu akuongezee. Asante.
Nasikia vizuri kwa huu msaada wa mbunge wetu Tulia Ackson.
Na tumalizie kurasa. Wanachama wa chama cha ushirika cha Iponyabuhabi wanaofanya kazi ya uchimbaji wa madini katika wilaya Bukombe mkoani Geita wametaka bodi ya ushirika hiyo kujiuzuru kutokana na kutokuwa na imani nao. Wakizungumza katika kikao maalum, wanachama hao wamesema baadhi ya viongozi vya ushirika huo wanafanya maamuzi bila idhini ya wanachama.
Kwa hiyo mnapotamka pia kwamba hivi migogoro Iponyabuhabi imeisha, migogoro bado ipo, kwa sababu bodi watu hatuna imani nayo. Semina tunaipenda sana na tunapenda kujifunza, lakini sasa kwa uongozi uliopo wa bodi hatuna imani nao.
Wanachama tuko pale, tumekwenda tukazalisha, lakini meneja anamfukuza mwanachama eneo la tukio, wanaletwa watu baki ambao hawajui hata Iponyabuhabi imeanzia wapi, pesa zimekusanywaje. Wale ndio wamekuwa walaji sasa hivi wa ushirika wetu.
Lakini kulikuwa na uzalishaji wa mwaka mzima. Hatuwezi kudakia sasa hivi mwenyekiti asijisifu kwamba pesa zimepatikana tunaendelea mbele. Hatuambie kwanza uzalishaji wa mwaka mzima hii aliyozalisha na management yake ziko wapi pesa, alafu ndio tuingie zetu hizi wanachama tulienda kumkaba huyu kwa roho ngumu, ndio tumezipata milioni 200 na kitu.
Sheria ya kufunga akaunti za chama ziko chini ya mrajisi, sio kwangu mimi kama mimi tu ambaye nina hila zangu binafsi nikaenda kutengeneza watu wangu ambao tunakubaliana kukiangusha chama. Wakifaulu kuangusha hiki chama, wamefaulu kuuza maleseni. Wasipofaulu kuangusha hiki chama, hii bodi, maleseni yamesonga na miradi inaenda kutengenezwa.
Lakini tutapata fursa ya kufahamu namna bora ya usimamizi na uendeshaji wa vyama vya ushirika.